Mtazamaji wa Medani TV, tunayo ripoti nzuri ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe 20 Mei ya mwaka 2020 amezungumza na wananchi mbalimbali waliokuwemo njiani wakimsubiri alipokuwa anapita akitokea Chato mkoani Geita akielekea kule mkoani Dodoma. Rais Magufuli ametoa hofu wananchi kuhusu janga la corona, ambapo amesema ugonjwa huu umepungua kwa kiasi kikubwa, ingawaje bado jitihada za kuchukua tahadhari zinahitajika kwani ugonjwa huo bado upo nchini.
Zangu nilikuwa hapa nimepewa taarifa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tatizo la ugonjwa wa corona. Na bahati nzuri niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania tuombe kwa siku tatu mfululizo, na mmekuwa mkiendelea kuomba, na ndugu zetu Waislamu wameendelea kuomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili Mungu atuondolee janga hili. Napenda kuwathibitishia kwamba janga hili sasa limepungua sana. Limepungua sana, pamoja na kwamba bado halijaisha. Kwa hiyo ndugu zangu wana Singida na Watanzania, tuendelee kuchukua hatua. Nimeambiwa kwa taarifa zilizoko katika mkoa wa Singida, katika vituo vyetu pamebaki wagonjwa watatu, na hao wagonjwa watatu wanaendelea vizuri. Bado tu hawajapima negative, lakini bado wanaendelea vizuri kwa mkoa wa Singida. Hizi ni taarifa nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee kuchukua precaution zote ambazo zinatakiwa, ambazo tumekuwa tukiendelea kuelezwa na wataalamu wetu. Mimi nina uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa kuchukua tahadhari hizo zote ambazo tunaendelea kuambiwa, ugonjwa huu siku moja utaisha. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, siku moja ugonjwa utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tusiogope, tusitishane. Na bahati nzuri hata Singida hapa nawaona hamjaogopa sana. Hata waliovaa barakoa naona wachache. Hata mimi sikuvaa, hata ninyi hamkuvaa, hata mkuu wa mkoa hakuvaa, kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo endeleeni kuchukua tahadhari. Lakini cha pili, tunaambiwa ugonjwa huu ukijifungia, immune system yako ya kupambana na magonjwa inapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hivi huru, na ndiyo maana sikutaka kuwafungia watu majumbani. Wewe unayeuza nguo zako pale, ningekufungia majumbani, ungekula nini? Watu wanaohangaika kwenye mipunga wangelima nini? Biashara zetu kwenye masoko wangefanyaje? Ndio maana ndugu zangu, kwa niaba yenu nikasema Tanzania hatutafunga. Wanaiita kwa Kisukuma lockdown. Nikasema sisi tutaendelea kuchapa kazi kwa sababu tunahitaji kwenda mbele. Hizi taa zimefungwa lini? Zina miezi mingapi zimefungwa? Wiki moja, mwezi mmoja. Kwa hiyo zimefungwa wakati wa corona, si ndio? Sasa hawa waliofunga taa tungewafungia, wangezifunga hizi taa? Ndio maana nasema ndugu zangu wa Singida, tuchape kazi. Uchumi wetu ni muhimu zaidi kuliko vitu vingine. Ninawaomba sana.
Tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment chochote. Sisi tutaweza kuipitia comment yako na kuifanyia kazi. Asante na endelea kufuatilia taarifa zetu.